Wakati huo katibu mipango alikuwa Dennis Kirigito na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe watatu waliochaguliwa nikiwa na umri mdogo kabisa, nikiwa na umri wa miaka 19 kuelekea 20, na ndio nilianza kuongozwa klabu hii ya Pamba. Na niliona uongozi ni kazi ngumu sana, kwa sababu niliingia nikiwa mdogo na tulikuwa na uongozi wa miaka 4. Nilipoondoka kwenye uongozi mwaka 2000, niliondoka kwenye uongozi. Tulimaliza muda wetu wa uongozi kwa sababu tuliongoza miaka 4 na baadaye tukapata extension ya ridhaa ya wanachama kuongeza mwaka mmoja kama kamati ya muda wakati tunajipanga kwenye uchaguzi mkuu.
Hapo kabla hujaenda mbali, inasemekana uliwahi kuwa golikipa. Ni ulikuwa tu unafanya kwa kupenda ama ulifika level fulani au hata siku moja ulipata nafasi ya kufanya mazoezi na klabu ya Pamba?
Hapana, nilikuwa sijafikia level ya kuchezea timu ya Pamba, lakini nimefanya mazoezi nikiwa goalkeeper wa timu ya OAU Kids chini ya marehemu Oscar Mchopa. Ndiye aliyenishawishi kugombea uongozi wa klabu ya Pamba, kwa sababu mimi nilikuwa nachezea timu ya OAU Kids na OAU Kids ni timu maarufu sana, na nakumbuka wakati huo ndio wakina Mnenge Suluja wanamaliza maliza kutoka amateur soka au soka la mtaani kwenda kwenye professionalism.
Professional.
Na nimekuwa kiongozi katika timu ya Lake Secondary wakati wa mashindano ya Rotary. Yale mashindano yalikuwa makubwa sana, na mimi niliteuliwa kuwa team manager wa timu ya Lake A, na nimeweza kutoa mataji kama mara tatu mfululizo, back to back, mara tatu mfululizo tukiwa na Rotary, mashindano ya Rotary. Kwa hiyo mpaka kufikia juzi mechi ya Ken Gold, katika career yangu nina medali 5 nimezivaa katika tasnia ya mpira wa miguu. Medali 3 katika Rotary Club nikiwa Lake Secondary na medali 2 nilizopewa nikiwa na Pamba Jiji Football Club.
Utofauti wa wakati ukiwa kiongozi wa kawaida kwenye nyadhifa tofauti na mpaka ulikuja ukaenda ukafika level ya kuwa mwenyekiti wa klabu, burden ya kuwa mwenyekiti wa klabu na huku ambako umepita, utofauti wake hasa ulikuwa ni nini?
Kwa kweli kama nilivyokuambia, nilivyoingia kwenye uongozi nikiwa na umri mdogo sana, na kwa kiasi fulani nimeitumikia klabu hii nusu ya umri wangu. Nikiwa na miaka 20 nimeingia kwenye uongozi, Pamba imeingia ligi kuu baada ya miaka 23. Sasa nimekuwa katika Pamba miaka ambayo ni nusu ya maisha yangu nimeitumikia klabu ya Pamba. Kwa hiyo ukizungumza Pamba umezungumza sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kweli kulikuwa na changamoto nyingi sana, na nilianza nafasi ya ujumbe, na nilivyomaliza nafasi ya ujumbe nikapumzika kipindi fulani, na ndipo niliporejea kuwa katibu mipango na katibu mwenezi wa klabu ya Pamba ikiwa chini ya marehemu Epaphras Swai, na nikaja nikawa katibu mkuu wa klabu hii, na baadaye nimekuja kuwa kaimu mwenyekiti pale ambapo marehemu Julius Mabula alipofariki. Basi katiba ya TFF, katiba mama ya TFF inatuongoza kwamba inapotokea mwenyekiti au makamu mwenyekiti amefariki, basi makamu mwenyekiti anachukua nafasi hiyo. Na inapotokea mwenyekiti wetu wakati huo alikuwa Miraji Kazimoto Musa, yeye aliamua kujiuzuru. Sasa tukaona kaimu mwenyekiti ambaye ni Julius Mabula ambaye mauti alimkuta. Sasa pale bahati mbaya mauti alipomkuta, Pamba ikawa haina mwenyekiti. Kwa hiyo katiba inasema, katiba ya TFF na miongozo ya TFF ikasema kwamba endapo inatokea scenario kama hii, basi seniority, yani kiongozi mwandamizi anakuwa mwenyekiti au kaimu mwenyekiti hadi pale wanachama watakapokuwa wamefanya maamuzi. Kwa hiyo nikiwa kama seniority, nikiwa kama senior, maanake pale senior tulikuwa watu wawili. Nilikuwa mimi na Jafari, na ambao tulikuwa senior.
Kwenye uongozi pamoja na marehemu Michael Makoe. Sasa seniority, mimi ndio senior kwenye miaka mingi ya klabu. Kwa hiyo seniority ilinipeleka kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Pamba hadi hapo tulipomaliza kucheza playoff ya msimu wa 2017 18 na Coastal Union ya Tanga, ndipo nilipokabidhi kijiti kwa mwenyekiti Evarist Agira baada ya ridhaa ya wanachama na mimi kuwa back to back kaimu mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo nikiongoza klabu hii, kwa maana kwamba kulikuwa na kipindi cha inafika mahala kwamba timu ilikuwa inakosa muda wa kufanya uchaguzi au kuchagua management au kuitisha AGM kwa sababu tulikuwa tunacheza playoff. Kumbuka tulianza kucheza playoff na Kagera Sugar. Tulivyoanza kucheza playoff na Kagera Sugar 2017 18, ndipo baada ya kufeli na Kagera Sugar tukaamua kutengeneza timu tena. Na mwaka huo uliofuata tukacheza playoff ya kubaki kama alivyokuwa anacheza sasa hivi Copco. Tukawa nacheza na Friends Rangers. Na baada ya hapo tukaja tukacheza playoff nyingine na Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo baada ya kucheza na Coastal Union ya Tanga playoff tatu mfululizo, tukaamua sasa tufanye AGM.
Yeah, kwa ilikuwaje rais kuiruhusu timu kutoka Pamba FC kwenda Pamba Jiji ukiwa ni miongoni mwa watu ambao ni waasisi na walikuwa kwenye level ya uongozi?
Kwanza tulikaa chini na tuka review wapi tunaposhindwa na wapi tunapokwama. Kumbuka mara zote tunaposhindwa na tunapoangukia playoff ni kwamba tulikuwa tunagota kwa pointi moja au tofauti wa pointi moja anayepita. Na scenario ya Kitayosa na sisi ilikuwa ni pointi moja, pointi 59 kwetu, 59 za kwetu, wao walikuwa na 60. Ndio wakavuka wao. Kwa hiyo ni pointi moja. Kwa hiyo tukakaa chini, kwa nini every time sisi tuko nyuma kwa pointi moja na tunakwama kwa pointi moja na tunaangukia playoff? Kwa hiyo ilikuwa ni research kubwa sana na tukabaini vitu vingi sana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huwezi kujua makosa yako unayoyafanya, lakini unajifunza kutoka kwa mwenzako. Kwa hiyo mwenzangu Agira alipokuwa mwenyekiti na mimi nikiwa mwenyekiti wa mashindano, nimejifunza vitu vingi sana. Na moja ya vitu ambavyo nimekuja kujifunza ni kwa nini tunakwama na wapi tunakwama. So ndipo nikaendelea kuaminiwa na serikali ya mkoa kupitia CPA Amos Makalla na mkurugenzi wa jiji aliyekuwepo Kaguru Mjuli, wakaniteua kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Pamba, lakini wakati huo huo nikiwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili. Na moja ya vitu ambavyo vimefanyika ni vile ambavyo tulikuwa tukitamani au tulikuwa naomba iwe hivyo. Na hata Mheshimiwa Makalla alikuwa na vision au maono ya makubwa sana kwenye timu ya Pamba. Kumbuka tukiwa tunajiandaa na playoff na Mashujaa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo Adam Malima alipata uhamisho kutoka Mwanza kuelekea Morogoro na walibadilishana na CPA Amos Makalla. Lakini wakati tunaelekea kucheza mechi Kigoma playoff, na tayari Mheshimiwa Makalla alikuwa hajaripoti. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Makalla alivyokuja Mwanza akatuuliza tunapokwama ni wapi, na tukamweleza tulipokuwa tunakwama. Namshukuru wakati huo mwenyekiti wangu Evarist Agira alikuwa very positive na alitoa ya kwake yote moyoni, na ikafika mahala tukafanya transformation au na hiyo transformation. Na washukuru pia mashabiki wa Pamba na wananchi wa Mwanza kulielewa. Maanake kuna watu wengine siwezi kutaja timu, lakini kuna timu zingine hawakubali kirahisi transformation. Kuna watu wengine mpaka leo hii transformation yao hazijakamilika.
Ni klabu kubwa kabisa katika nchi hii. Lakini kuna klabu nyingine bado wako kwenye process ya transformation, lakini wanamtegemea kiongozi wao wa juu. Lakini Pamba tuliamua kufanya transformation, na transformation ili take part as soon as possible na at the earliest, na ndio matunda yake tunayaona sasa hivi.
Wakati tukiwa tuko kwenye ligi zikizalia mechi mbili, upinzani ule ambao ulikuwepo ambao kwenye misimu kadhaa na wewe ukiwa kiongozi kama kaimu mpaka mwenyekiti, ilikuwa inapungua alama moja ama mbili. Geita walipanda kwetu mbele almost kwa alama kama moja, Kitayose pia ikawa hivyo hivyo. Msimu huu pia wakati tunaenda kwenye mechi hizi mbili za mwisho, kuna namna fulani hisia ulikuwa unaona kwamba mbona kama bado ni yale yale. Kuna namna hiyo ilikuwa na nini ambacho ulikuwa unajipa hope kwamba safari hii tutatoboa?
Kwanza kabla ni hatujafika huku, kumbuka kwamba wakati tunacheza na Biashara United katika uwanja wa Mwadui Complex tulikuwa mbele kwa alama 3 for the first time. Baada ya kupoteza mchezo ule wa Biashara tukawa level sawa na Biashara United. Lakini kumbuka Biashara wakatuzidi tena, ikawa kuna kipindi wakati tunakuwa tunacheza raundi ya 21 au 20 tulikuwa nyuma kwa pointi 2 au pointi 1, kumbuka hiyo. Lakini ilipokuwa scenario kama hiyo, raundi ya 21 22 tukiwa nyuma kwa pointi 2 kabla ya Biashara kudondosha pointi kwa Mbeya City na Mbeya Kwanza. Kumbuka sisi Pamba tulikuwa nyuma kwa pointi 2, na hapo sasa ndipo kichwa kilipoanza kuuma kwamba ni yale yale yanataka kurudia. Washabiki wengine baadhi ya washabiki walishaanza kukata tamaa kwamba baada ya kupoteza mechi ya Biashara wakasema ni yale yale ya playoff. Lakini sisi tulikuwa najua ni wapi tulipokosea na ni wapi mahali pa kurekebisha. Timu kubwa siku zote ina react haraka iwezekanavyo. Baada ya kupoteza mechi ya Biashara hatukuwa na muda wa kupoteza. Tulifanya calculation zetu, tukajua ni wapi tulipokosea na tukaisimama imara kama management, na tukawa tuna mipango yetu na tukafocus kwenye mipango yetu, na hatimaye leo hii tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya pili kwa zaidi ya alama 2 mbele ya wapinzani wetu ambayo ni Mbeya Kwanza ambayo ilishika nafasi ya 3. Lakini tumekuwa nyuma ya bingwa wa championship Ken Gold kwa alama 3.
Kwenye msimu huu mechi dhidi ya Mbeya Kwanza ni kama ulikosa nguvu, ukawa umemwagiwa maji Nyamagana baada ya mechi ile kuisha kwa sare tasa. Siku hiyo ilikuwaje kwenye maisha yako mara baada ya ile mechi?
Of course ilikuwa ni mechi ya matumaini na ilibeba matumaini ya wana Mwanza kwamba kama nilivyokuambia ile mechi ilikuwa inatutoa katika level moja na kuelekea level nyingine kwa kuongeza wigo wa gap ya point. Kumbuka tulikuwa mbele kwa alama moja na tulikuwa mbele kwa alama moja mbele ya Biashara United ambao alikuwa anatufukuza kimya kimya. Kwa hiyo mpinzani wetu alikuwa Biashara. Kwa hiyo wakati tunacheza na Mbeya Kwanza, kumbuka tulipata penalti dakika ya 89 na penalti ile ilikwenda kupigwa na Isa Rashid Ngoa, na kwa bahati mbaya penalti ile alikosa, na inatokea katika mchezo wowote yule, mchezaji wowote katika situation kama hiyo au pressure kama hiyo inamkuta na anatokea kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilichotokea ni hicho, lakini all in all katika mechi hiyo tunaweza kusema tulikosa bahati kwa sababu tulikosa clear chances zaidi ya 5 ambazo tulizitengeneza kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza pia tulitengeneza clear chances 4. Kama tungeconvert kuwa magoli basi tungekuwa na magoli 9. Lakini tuseme siku hiyo tulikuwa hatuna bahati, lakini pia mipango ya Mungu ilikuwa ni kwamba sisi tupambane na tuendelee kupambana. Na siku zote Mungu anampatia mtu ambaye ni mpambanaji wa kweli na wa dhati.
Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Nataka uniambie moment baada ya mechi ya Mbuni kuisha kwa 3-1.
Ulikuwa na furaha kiasi gani na nini ambacho kilikuwa kinakuambia kichwani mwako?
Kwanza ilikuwa ni kama nightmare, yani ndoto ambazo zilikuwa kama za usiku, kwamba je, imetimia kweli miaka 23 bila Pamba, bila yani ligi kuu bila Pamba, na sasa ligi kuu ndani Pamba ikiwa ndani ya ligi kuu. Je, ni kweli kabisa tunakwenda kwenye ligi kuu?
Ulikuwa uamini?
Na tulikuwa hatuamini mpaka tuliposubiri zile, maanake tunasubiri zile comment za TFF, hongera Pamba kwa kufanikiwa, au karibu Pamba, karibu ligi kuu Pamba. Hapa ndio sasa tukaanza kuamini kabisa kwamba Pamba kweli tuko ligi kuu. Na ilikuwa sio rahisi kuamini hivyo, kwa sababu kumbuka tulikuwa tunapambana na kama hivi ile ligi ya EPL unavyoiona, ni kati ya race ya Arsenal na Man City, basi ilikuwa ni kati ya Pamba na Mbeya Kwanza, ilikuwa ni race hizo, na tofauti ilikuwa ni ile ile pointi 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtu akiteleza hapa na huyu mtu akashinda, amekuacha.
Tukiwa tunamalizia, unatamani Pamba ya aina gani kunako ligi kuu?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano. Leo nimekabidhi ripoti yangu kwa mwenyekiti wa klabu ya Pamba. Tunasubiri kikao rasmi cha kamati ya utendaji ya klabu ya Pamba iweze kujadili ripoti zote mbili. Ripoti ya kiufundi ya mwalimu Bwana Makata ambayo nitaipokea kesho kutwa, na mara baada ya kuipokea hiyo kesho kutwa nitaikabidhi tena kwa mwenyekiti, na ripoti ya kwangu itakayo kwenda kujadiliwa pale, na kuhakikishia na nawaahidi washabiki wa Pamba na wana Mwanza, kama tutakwenda kwenye kikao na kwenye kikao kikatupa baraka zake, kuna mashine tutashusha, kuna vyuma vitashuka, big names zipo, na nikuambie tu kabisa kwamba tumejipanga. Kwa kweli tumejipanga, hatuingii ligi kuu kinyonge. Kama tulivyopokea Pamba haina jambo dogo, kama walivyotupokea basi watatupokea kwenye usajili hivyo hivyo, na watapokea wa usajili wetu kama ilivyo. Hatutaingia kinyonge. Nikuhakikishie kwamba tuna mipango mingi sana, lakini yote haya yanahitaji vikao husika na baraka za management, na ndipo tuweze kuanza kazi. Na tutakapokuwa tumeanza kazi, ni kuhakikishie tu kwamba mambo mazuri yanakuja Pamba.
Ni mchezaji yupi ambaye alikushangaza? Yaani inawezekana haukutegemea kile ambacho alikifanya kwa msimu huu. Ni mchezaji yupi na kwa sababu gani?
Of course, kwanza niseme tu kwamba wachezaji wote wamepambana.
Mchezaji ambaye alikusurprise.
Wachezaji wote wamefanya kazi yao excellent. Lakini mchezaji Emmanuel Maige, one of the upcoming players, wameweza kufanya vizuri kabisa. Lakini pia kuna mchezaji ambaye ni chipukizi ambaye anaitwa Elia. For the first time alikuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Pamba akiwa na travel kwa ajili ya kupata exposure, ni upcoming. Tumtegemee katika timu ya under 20 au under 17 au under 20 soon atakuwepo, lakini kuwepo kwake katika timu ya under 20, mimi naweza nikasema Elia ni George Masatu mwingine wa Pamba ambaye atakuja kuwa George Masatu mwingine kama alivyokuwa Mashaka au Yusuf Adama kwenye Pamba, alivyopandishwa kutoka kwenye kikosi cha youth kuja kwenye timu ya wakubwa. Lakini pia kuna hazina kubwa Pamba kwenye Youth Development Program ambayo tulikuwa nayo, wakina Serege na wengineo ambao ni zao la Pamba ambao walikuwa kwenye teki ya wakina Yusuf Adam Mashaka. Lakini Mashaka alikuwa more talent, Serege pia alikuwa more talent, lakini ni aina ya wachezaji kama hao. Na mimi nategemea kwamba Elia anaweza kawa George Masatu mwingine in future.
Kwa leo tunaishia hapo kwa mwenyekiti Ali Mwalibai.
Naitwa Semaji la Boli Moses William, nyuma ya kamera alikuwepo Oscar Mihayo, Mr. Admin. Mpaka wakati mwingine, bye bye.